Naomba unielezee ukweli kuhusu hii message.
Linda, hii haipo kwa ajili yangu.
Ila iko kwa ajili yangu.
Mke wangu. Sinaona hata namba yenyewe haijaseviwa. Amekosea namba huyu mtu.
Usinifanye mimi ni mjinga, sawa? Siku hizi kuna mtu ambaye anasave mchepuko wake kwenye simu.
Mke wangu, najua chochote nitakachoongea huwezi kuniamini, lakini ukweli ninachokuambia siwezi kukufanyia hivyo.
Sikuamini na sitakaa nikuamini mpaka uniambie ukweli kuhusu hiyo message.
Sijui chochote.
Haujui chochote. Sasa ni hivi, hii safari mimi naona ishaingia nuksi na siendi kokote.
Linda.
Usinishike, niache. Nimekwambia siendi.
Da. Linda. Fungua basi tuzungumze mke wangu. Linda. Ungenipa basi nafasi hata kidogo kanisikiliza na mimi. Ni mwaka wa 4 sasa tupo kwenye mahusiano, bado uniamini tu. Nimeshakwambia hiyo namba mimi sijui, amekosea namba huyo. Linda, ndivyo ulivyo. Ukiamua jambo lako, ukishaamua basi hutaki mawazo ya wenzio. Basi sawa. Wewe jifungie humo ndani, kaa. Ukitaka kutoka utanikuta mimi niko sebuleni na kusubiria tuzungumze. Nashindwa hata kuelewa. Sijui imetokeaje. Lakini Linda, mimi hiyo namba mimi sijui mke wangu. Linda. Sasa mbona unanipita wakati kuna vitu inabidi tuzungumze?
Tuzungumze kuhusu nini?
Linda mke wangu, mbona unashindwa kunielewa? Nimekueleza kwamba hii namba mimi sijui, ndio leo naiona. Lakini mke wangu wewe unielewi, uniamini kweli?
Yaani iniingia akilini. Asubuhi umeondoka. Sijui hata umeelekea wapi. Unarudi nashika simu yako kuta SMS za ajabu ajabu zinaingia.
Linda, mimi na wewe tupo tuna miaka 4 sasa katika mapenzi yetu. Ina maana bado tu hujajua uaminifu wangu kwako mimi ni kiasi gani.
Miaka 4 sio tatizo kaka. Ninachotaka kujua kuhusu hiyo message.
Linda mke wangu, naomba ukae tumpigie simu huyu. Tumpigie simu tumuulize, maana mimi simjui.
Kwa hiyo shampanga huyo mchepuko wako, sasa hizi unakuja kuniambia tumpigie. Hivi inaingia akilini?
Linda, mimi nilikupenda wewe na ndio maana mpaka sasa niko na wewe. Kama mimi ningekuwa sikupendi wewe, nisingeweza kuwa na wewe miaka 4. Naomba tumpigie simu mke wangu, tuzungumze naye na wewe usikie. Mimi simjui, yani ndo naona namba yake sasa hivi.
Pigie.
Unajua hawa watu wanakosaga namba ndio wanaoletaga matatizo kwenye familia za watu hao. Habari yako? Mimi naitwa Uyoga. Kuna message zimeingia kwenye simu yangu. Sasa sijazielewa hizi message ulikuwa una maana gani? Na namba yako pia ni ngeni isitoshe kwenye simu yangu. Sasa umezungumza ni mpenzi wako, sijui yani sijajua ulikuwa kwamba umelenga kumtumia nani.
Mwambie tukutane.
Sasa sikiliza nikwambie. Hebu unielekeze wewe uko wapi, ikiwezekana tuje tuonane na wewe. Maana mke wangu mimi haniamini katika hili. Meseji zako zinataka kunivunjia ndoa yangu. Ah, sawa. Asante. Sawa, sawa. Nimekubali.
Sawa, twende.
Dada, naomba unisikize kitu kimoja. Kuna message ambazo umenitumia kwenye simu yangu. Kiukweli kabisa sijaelewa ulikuwa na maana gani. Na sio kutokuelewa tu, ni message ambazo nikiangalia naona kabisa zinakwenda kuvunja ndoa yangu. Hemu nikuuliza dadangu, hivi mimi na wewe tunafahamiana kweli?
Dada, si unaulizwa wewe na yeye mnafahamiana?
Hapana, sifahamiani naye.
Sasa hizo meseji zako zimefikaje kwenye simu ya mume wangu?
Kweli hizo message ni za kwangu, lakini mimi nimekosea namba.
Umekosea namba. Kwa hiyo katika watu wote kuwatumia message hujaona, umekuja kumuona mume wangu umemtumia yeye message. Eh? Na hizo message zinaonyesha kabisa ulikuwa unamtumia mtu wako. Ina maana wewe hujui namba za mtu wako mpaka ukamtumia mume wangu message.
Linda, inatosha mke wangu, ameshakiri kwamba hatufahamiani.
Stop. Siongei na wewe. Naongea na huyu dada. Dada, naomba uniambie kitu ambacho kitaingia akilini mwangu. Hizo message zako zimefikaje kwenye namba ya mume wangu?
Sikiza nikwambie dadangu, mimi nina mtu wangu. Unanisikia vizuri? Mimi nina mtu wangu na naweza pia nikampigia simu mtu wangu nikaongea naye ukasikia kila kitu. La, kama ni vipi nimuite aje hapa naye uje umuone ili mradi ili swala upate kuniamini.
Linda, tulichokuwa tunataka ni kupata uhakika mke wangu. Na ameshakiri kwamba mimi na yeye hatufahamiani. Eh? Inatosha mke wangu.
Okay. Tuondoke.
Asante. Linda. Nikwambia siwezi kufanya vitu kama hivyo mke wangu. Umeamini sasa wewe mwenyewe.
Ah, tuachane kwanza na hizo habari.
Linda, ni mwaka wa 4 sasa tupo katika mahusiano. Na nikueleze tu kweli, katika kipindi chote ambacho nimekuwa na wewe, sijawahi kufanya jambo la kuaibisha mapenzi yetu. Linda, kila nikitazama macho yako najikuta nazidi kukupenda zaidi ya mwanzo. Wewe ndo furaha yangu na wewe ndo amani ya moyo wangu. Hata kama ikatokea nikafungwa kitambaa cheusi machoni mwangu, nikaenda na papasa, siwezi nikaipotea taswira yako. Nakupenda sana.
Nashukuru kusikia.
Ah, Linda, huwa kuna vitu namisi sana nikiwa mbali na wewe. Linda, naomba nitazame. Vipi Linda?
Leo siondoke, leo siondoke. Leo siondoke, leo siondoke. Mi bado nataka kuwa na wewe.
Please baby don't go far, wataniona milofa, nina mipango mingi na we, ukisepa unaniroja. Come closer zero distance, kidogo tucheze. Nobody can replace your place, you are the one, you are the best.
You are my queen, I'm your king, so why you leave me? Today don't leave me. Ukiwa na mimi, ah, baby jiamini, the switch is shit, utawapa mafisi. Night. Utamu unanipatia, ndo maana nang'ang'ania, usiondoke, usije kunikimbia. I don't wanna be alone, mpaka mama anajua, nishauaga huku, ndoa inayofuatia.
Leo siondoke, leo Siondoke,